Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Yeah.
Amina.
Mchungaji ni mchungaji haswa, mchungaji ni mchungaji sana. Haleluya.
Amen.
Utume ni ofisi, sema amen. Uchungaji na utume ni ofisi. Huduma, unabii ni sehemu yangu pia. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa mtume hauna unabii, una matatizo ya akili. Haleluya.
Amen.
Una matatizo ya nini? Ya akili. Unabii na huduma nyinginezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kusema hayo, andika kwenye daftari lako, nifundishe kwa kifupi. Andika, mimi ni wa kipekee, nisijifananishe na wengine. Wewe ni wa kipekee, usijifananishe na wengine. Kwa nini nazungumzia habari za upekee, kwamba uko tofauti na wengine wasioamini? Hii itakupa namna ya kutembea. Kuna vitu ambavyo vitatokea katika jamii, itakupa kujua kwamba hivi vitu japokuwa vimetokea lakini sio vya kwangu, havijaja kwa ajili yangu. Sema amen.
Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Yaani itakupa kuelewa vile upana na ukuu wa Mungu wako ulivyo. Wakati mwingine kuto kujijua kwamba wewe ni wa kipekee, unaweza ukachukua mizigo ya watu wengine ukajivika kama ya kwako wakati sio ya kwako. Unaweza ukatembea na upepo ambao sio wako, alafu ukaona kama ni wa kwako, na ukajikuta umeingia katika huo upepo japo hukustahili kuingia. Sema amen.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, katika taifa la Tanzania tulipata kiongozi mmoja ambaye leo ni hayati, anaitwa Magufuli. Yeye alitambua kwamba sisi kama Tanzania ni wa kipekee, hatufanani na mataifa mengine, japo kuna upepo utavuma kwa mataifa mengine, japo kuna adha zitatokea kwa mataifa mengine, lakini kwa sababu Tanzania ni ya kipekee haitatukumba huo upepo. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yanaweza katokea maafa ndani ya taifa, mataifa jirani, ukayasikia. Kama hujui kwamba wewe ni wa kipekee kama taifa, unaweza ukajikuta umeingia kwenye yale maafa, japo Mungu aliyakusudia yasiingie kwako.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Linaweza likatokea jambo kwa jirani, ukalibeba na wewe likawa la kwako, ukaingia ndani ya mkumbo hilo jambo na ukaanza kuliishi, japo Mungu alikusudia lile jambo lisikutokee ndani ya nyumba yako.
Amen.
Kwa sababu gani? Hukujua kwamba wewe ni wa kipekee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema wewe ni wa kipekee kwa Amina.
Sema amen.
Amen.
Wewe si sawa na wale. Hebu mwambie mwenzako, mimi si sawa na wale. Japo wengine unaona wanapitia changamoto, wanapitia shida, wanapitia mateso, usijiingize kwenye shida ambayo sio ya kwako. Kuna watu wengi wanajiingiza kwenye shida ambazo sio za kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikupe tu ushuhuda. Juzi tulikuwa tumeingia nyumbani na familia, tumekuta pale jirani wamekamata katoto kaizi, si kameiba marapa pale nje, ameweka marapa nje, kakakuapua marapa pea mbili. Sema amen. Wamama wamejaa, wanachamba vibaya mno, wanaongea vibaya mno. Si tumeenda tumekaa pembeni, na si tumejitenga, tumekaa pembeni, tunaisikilizia ile picha kwa mbali, kwa sababu hayatuhusu. Anaweza kapigwa yule mtoto akafa mahali pale, mkaingia na nyinyi kwenye mkumbo, mkachukuliwa hatua mpaka kuta kujua kwamba hamkuhusika. Imechukua muda. Kwa sababu gani? Mlijihusisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanachama watukana matusi, mimi nipo kimya tu naangalia pembeni. Nikatuma tu mtu nikamwambia, niitie yule kijana binti yule niitie. Akasema mimi nimechoka sana, siwezi kuja. Nikamwambia muachie hiyo kesi, sisi haituhusu. Sema amen. Sisi tukajiingilia ndani na endelea na kesi zao. Sisi twende kwa mjumbe, sisi tufanye. Nikamwambia mtajua wenyewe, muende kwa mjumbe, muende kwa mwenyekiti. Sema amen. Kwa sababu gani?
Amen.
Hayatuhusu. Kuna watu wengine mnaingia kwenye mikumbo ambayo haiwahusu. Umesikia mwenzako amegombana mwingine, umeingia kwenye hilo kosa ambalo halikuhusu, sio la kwako. Utaingia kwenye makosa ambayo haina maana, utaingia kwenye uovu ambao hauna maana, haukuhusu.
Amen.
Utaingia kwenye dhambi ambayo haikuhusu, utaingia kwenye damu ambayo haikuhusu.
Amina.
Lazima uishi kipekee na ujue kwamba Mungu wako ni wa kipekee.
Amina. Amina.
Usiingilie vitu ambavyo havikuhusu.
Yes.
Sema amen. Wanakupigia simu mkoani ulikozaliwa, wanasema tumesikia kuna mlipuko wa magonjwa huko Dar es Salaam. Unasema ni kweli, yani tunapitia. Haupo kwenye hiyo ugonjwa, haupo. Tunapitia, yani mama mtuombeage tu, baba mtuombeage tu, yani huko Dar es Salaam tunapitia mlipuko wa magonjwa. Jambo halikuhusu. Kuna wengine imetokea mlipuko pale Kariakoo, sema amen, ya anguko la ghorofa. Wanapiga simu mkoani, jamani tupe msaada, hata sehemu ya kufanyia biashara hakuna. Usiingie kwenye dhambi hiyo, utajikuta umeharibu maisha yako bila kuelewa. Umeharibu ndoto zako, umejiingiza kwenye makosa ambayo sio ya kwako, uovu ambao sio wa kwako.
Amina.
Wanakutumia hela basi, yani tulikuwa tuna shida kwa kujumua mizigo. Sasa kwa kujumua mizigo sasa hakuna. Yani kuna duka moja ndio duka langu. Lakini hujawahi kufanya biashara Kariakoo. Sema amen. Kwa nini unaingia kwenye vitu ambavyo sio vya kwako?
Sana. Tuna watu wa ajabu kwenye kizazi cha leo. Kuna mtu anajiingiza kwenye mkumbo ambao sio wa kwake, kwenye shida ambayo sio za kwako. Mtu amepata shida, samani tunapata shida huku, we shida ya kwako, shida ya kwako. We imagine, angalia corona mipaka ya Tanzania, Kimya. Kwa nini? Kuna Canada wana uchumi inawezekana kutuzidi sisi, uongo kweli?
Amen.
Lakini angalia kama walikuwa wanakufa mapadri vibaya mno. Unakuta mapadri kwa siku wamekufa mapadri 100. Sema amen. Kwa siku wanakufa mapadri 100, 100 na kwa siku. Fuatilia. Wanakufa. Ni corona ile ile. Lakini Mungu ana watu wake anaojibakizia kwa ajili ya ushuhuda wake, na watu wenyewe ni wewe unayemcha Mungu.
Yeah.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Tembea kifua mbele, usijiingize kwenye shida, usikose amani mwishoni mwa mwaka, usikose furaha mwishoni mwa mwaka, usiwe na huzuni mwishoni mwa mwaka.
Yes. Amen.
Ujue kwamba huyu ni Mungu wangu.
Amen.
Hata kama mwingine hana amani, wewe uwe na amani. Hata kama mwingine ana furaha, wewe uwe na furaha, kwa sababu ni yeye ndo amekosa, sio wewe.
Yes. Amina.
Mimi nasemaga kila siku, shida ni zako. Sema amen.
Amen.
Usiniambukize shida. Hata unapomsikiliza mtu, unasikia watumishi wa Mungu, unamsikiliza mtu amekuja ofisini na kuelekeza, baba, mtumishi wa Mungu, mimi napitia changamoto hii, hii, hii. Unajua hapa tumboni hapa, kuna bonge la kidonda, kudonda kukubwa, unajua hapa kwenye kiuno balaa. Unaanza Mungu wangu, inaumiza sana. Alafu wewe ni mtumishi wa Mungu na matatizo ya akili. Sema amen. Yule mtu utamsaidiaje wakati umeingia kwenye kosa lake, umeingia kwenye ugonjwa wake, alafu utakufa kabla umri wa nani? Hizi kazi ni utakufa kabla umri. Kwa sababu mwingine anakuja na kuonyesha shida, unasema hii shida jamani ipo duniani. Sema amen. Hii tatizo lipo duniani. Unaliangalia tatizo kama utabeba tatizo la nani? Utakufa na mapresha, utakufa na hali ya kubeba vitu ambavyo sio vya kwako. Anakuletea jambo lisikilize. Sema amen. Lisikilize, lakini moyoni mwako usiliweke.
Amina.
Msaidie, beba mzigo, lakini sio ulibebe. Ubebe ule mzigo, sio ulibebe, ulikalishe moyoni mwako. Utakufa kabla ya umri wako. Sema amen.
Amen. Amina.
Anakuja mtu akwambia, umeona mume wangu, umeona hii kucha hii, amenigonga ngumi mmoja, yani nilizima dakika masaa matatu. Unaanza, najisikia, nasikia moyo unauma maneno yako. Nitasema ngapi maumivu kwako? Si ni mengi utapata. Sema amen. Usibebe vitu ambavyo sio vya kwako, vipo vibaya.
Amina.
Wewe beba vitu vyema, wewe beba vitu vizuri, wewe songa mbele.
Amina. Amina.
Kama unanielewa sema hivi.
Amina.
Sema amina tena iliyo hai.
Amen.
Sema amina tena ubarikiwe.
Amina. Amina.
Sio kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Soma.
Yeremia sura ya 31 mstari wa kwanza na kuendelea anasema, wakati huo asema Bwana,
Anza 1 mpaka 14. Wakati huo asema Bwana,
nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli,
nitakuwa Mungu wa jamaa zote.
jamaa zote za Israeli,
Mungu anasema atakuwa Mungu wa jamaa zote waliookoka, walioamini.
nao watakuwa watu wangu.
Israeli, si tunaingia kwa kuwa wana wa Israeli kwa imani yetu. Ukimwamini Yesu Kristo unaingia ndani ya mbaraka wa Israeli kwa imani. Sema amen. Kwa unakuwa ni sehemu ya matamshi aliyotamkiwa Mwisraeli.
Amen.
Unakuwa ni sehemu ya baraka aliyotamkiwa nani? Israeli kwa imani. Anasema mimi, soma.
Anasema watakuwa huo, asema Bwana, wakati huo,
Ndio. Ndio. Rudia hapo. Rudia moja.
wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli.
Ndio. Asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa. Maana kama kuna sehemu yoyote kuna Mwisraeli kwa imani, kuna muamini wa Kristo, haijalishi utakuwa kwenye nchi gani, mradi wewe umejiconnect kuwa wa Kristo, imani yako umembeba Yesu, hata kama mabaya yatatokea ndani ya hiyo nchi, ndani ya huo mji, ndani ya hicho kijiji, wewe hautakuwa sehemu ya mabaya, japo uwe upo ndani ya ardhi yao, Japo huo upo ndani ya mji wao, japo upo ndani ya maeneo yao, lakini yale mabaya yatakapokuja hayaji kwa ajili yako.
Amen. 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 Amina.
Yale yakikaa, wewe unaangalia unasema hili sio la kwangu. Sema japo limekuja kwenye hii jamii lakini sio la. Ndio utofauti wa wao uliyeamini na watu ambao hawajaamini. Kwa sababu unaingiaje kwenye kosa ambalo sio la kwako? Mungu ameruhusu mapigo, watu wanajiuza, wanajinsia ndoa za jinsia moja. Mungu anaruhusu mapigo, watu wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wanasafiri pamoja kwenda Mwanza, kwenda Tanga, kwenda Musoma, kwenda Mwanza, kwenda Mbeya, wanasafiri pamoja na panda gari, watu wa aina moja. Sema amen. Yaani che che wote wanasafiri, ke ke wote wanasafiri. Mungu anaruhusu hasira yake ndani ya mji, hasira yake ndani ya taifa, hasira yake ndani ya maeneo. Na wewe ambaye haupo ndani ya hiyo hali unajiingiza kwenye hiyo shida, na unasema jamani, tunapitia. Unapitia na nani? Kwa nia ya kwako? Haya ni ya wale wanaofanya upuuzi, ni ya wale wanaofanya ubaya, ni ya wale wanaoharibu jamii. Wewe hayakuhusu. Tembea kifua mbele kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Anasema atakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli.
Za Israeli. Nao.
Israeli ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu kwa viumbe hai, kwa viumbe sisi katika imani, na sisi tunajiungamanisha katika Israeli kwa imani.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Alimchagua Israeli, alisema wewe ndiye mwanangu wa kipekee, nimekuchagua.
Amen.
Atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa.
Amen.
Zinatokea laana ndani ya jamii, na wewe uliye kwa imani unaingia kwenye mkumbo hiyo laana. Hizo laana hazikuhusu kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama alikulaani leo unafutiwa laana kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Leo unaondolewa laana kwa jina la Yesu. Leo unaondolewa mateso kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Walifanya wao upuuzi, alafu wewe umezaliwa unaingia kwenye upuuzi wao. Nimekataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaingia ndani ya upuuzi wao.
Amen.
Upuuzi wao ni wao, mabaya yao ni yao, maovu yao ni yao.
Amen.
Wewe hautaingia katika hayo maovu, hautaingia katika hayo makosa, hautaingia katika hayo matatizo. Wamefanya wao mabaya, wamefanya wao uovu. Wewe umezaliwa hauko ndani ya hayo maovu. Why uishi maovu yao? Mwambie mwenzako, wazazi wako wamefanya mabaya wao, mwambie. Alafu yale mabaya yanakukumba wewe, unajitambua kweli? Mwambie leo, chukua kujitambua. Ukitembea njiani, tembea kwamba mimi haya mabaya sio ya kwangu. Sema amen. Huu uovu sio wa kwangu, wapate wenyewe waliotenda, uangukie wenyewe waliofanyaje, uwapate wenyewe waliofanyaje.
Amen.
Haya mabaya sio yangu, hizi shida sio zangu, haya matatizo sio yangu, hayastahili mimi yapate. Sijawahi kutenda lililo baya mpaka yakanipata, sijawahi kufanya lililo maovu mpaka au uovu kanipata. Sikubaliani na hilo, nakataa, napinga. Mimi na Mungu wangu wa kipekee, nimeokolewa kipekee, nimeitwa kipekee, Mungu amenikusudia kipekee, nimezaliwa kipekee, nimekuja ulimwenguni kipekee. Sijawahi kufanya hayo mabaya. Wai shetani yanipata haya mabaya? Hayatanipata, yanarudi yalikotoka yenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Mtu anaendelea vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unakuta watu wanaishi kinyonge nyonge, wanachukua unyonge wa watu anaujitwisha. Sasa kama sisi watumishi wa Mungu tunaweza kupata pressure. Anakuja mtu anakuambia, baba, unaona hivi nini? Unakuta muda mwingine unaona anakula chakula kwa mpira. Anakula chakula kwa nini? Kwa mpira. Umechukua ile anakula chakula kwa mpira, unaliweka moyoni mwako la kwako. Mtu anakuwa usiku ulimwengu wa roho akija kushitua Yesu anataka kubariki, anakuta kula kwa mpira ndani ya moyo wako. Yani da nakula kwa mpira. Nakula kwa mpira. Mungu anataka kubariki, anakuta ile roho ya kula kwa mpira imekujaa, imekubeba. Mungu anasema nimekubariki, anashangaa. Alikuja Mungu aliniambia kuna mambo mengi, mengine sio ya kwangu. Sema amen. Safari ina mambo mengi mengi, safari ina mambo mengi, lakini si kila kitu ya kwako. Mungu amesema ndani ya safari yake kuna mema. Kwa ukikuta mabaya yaache kama alivyo, hayakuhusu. Ukikuta mambo yasiyofaa yaache kama alivyo, hayakuhusu. Naongea na mtu, kwa sababu safari tuliyoibeba ya wokovu na mambo mengi. Kuna vitu vingine ndani ya safari vinakupunguzia mwendo, usivikubali, viache. Hilo furushi liache. Wewe kuwa na amani na maisha yako, kuwa huru. Sinaongea na mtu, kuwa huru, kwa sababu wewe ni wa kipekee. Usijiingize kwenye vitu ambavyo sio wenyewe, haukustahili kuwa navyo. Anasemaje?
Anasema, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli,
Anasema nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli.
nao.
Kama Mungu anasema atakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, why uogope? Why uangalie mabaya? Why uangalie kushindwa? Why uone kama uwezo ukafika? Why uone kama kuna vitu haviwezi? Hapana, akili yako inabidi ione kwamba naenda, ione kwamba nitafika, ione kwamba nitashinda, ione kwamba nitaongezeka, ione kwamba nitazaa, ione kwamba nitapata, ione kwamba nitafika.
Amen. Amina. Amina. Amen. Yes.
Yaani ndo akili yako iwe hivyo na moyo wako. Japo utapitia, japo utaona mengi, hayo mengine yaache, sio sehemu yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanahitaji kufika mbali? Hebu sema nimeokolewa kipekee.
Nimeokolewa kipekee.
Sema mimi ni wa kipekee.
Mimi ni wa kipekee.
Sema mimi ni wa kipekee.
Mimi ni wa kipekee.
Sema amen.
Amen.
Anasema
Nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu. Kama wewe ni mtu wa Mungu. Yaani imagine mimi nikikwambia utakuwa mtu wangu Christopher, utakuwa mtu, maana yake nini? Lolote litakalokupata unajua kwamba limenipata. Hasa kuna watu wengine hawaelewi. Yaani wanabeba vitu ambavyo yani vitu vingine ni mzigo mkubwa. Unabeba mizigo ya mtu mwingine haibebeki. Wala hathamini hata mzigo wako. Yaani kuna vitu vingine jipunguzie mizigo. Anasema nao watakuwa watu wangu. Maana sisi tutakuwa watu wa Mungu. Maana sisi kama ni watu wa Mungu, lolote lile ambalo linatuhusu sisi, Mungu ndiye anahusika.
Amen.
Sinaongea na mtu.
Amen.
Yaani weka hiyo akilini mwako, usikae ukaanza kuwaza, ukaanza kuumiza kichwa, usikae. Yaani lolote ambalo linakupata wewe, ujue kwamba Mungu ndiye anahusika. Ndio maana wakati mwingine nikimwona mtu analia anachanganyikiwa, unalia nini? Nalia sijui moja mbili tatu. Hivi ni vitu vya kulia hivi? Hivi siku nyingine sio vitu vya kulia. Vingine ni vitu vya kumwachia Mungu kwamba Mungu ulisema mimi nitakuwa mtu wako. Mimi kama ni mtu wako huwezi kumwacha mtu wako. Maana inawezekana wewe ndio unamwacha Mungu. Mungu hana historia ya kumwacha mtu ambaye amemkubali. Mungu akisema nimekukubali, nimekukubali. Ila sisi binadamu ndio tunakuwa tunamwacha Mungu kwa miemko yetu na hisia zetu. Sinaongea na mtu?
Amen.
Mtu wa gari endelea kwa matairi ya gari. Sinaongea na mtu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amesema utakuwa mtu wake. Ni anashughulikia vitu vyako. Anza kumuona Mungu ndiye anayeshughulikia vitu vyako. Unapopambana na maisha yako, nafasi ya kwanza uone atakayefanikisha mapambano yako ni Mungu, si mtu mwingine.
Amina.
Hata ikitokea vita, ikitokea vikwazo, ikitokea changamoto, ziache ziende, si sehemu ya maisha yako.
Amen. Yes.
Anasema
Mstari wa pili anasema, Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga
mstari wa pili, anasema Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga.
walipata neema jangwani.
Nasema leo utapata neema kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna mume amekuacha, mke amekuacha, jamii imekuacha, Mungu wangu hatakuacha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Yes. Amina.
Nasema Mungu wangu hatakuacha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina.
Acha kulia.
Yes.
Inawezekana kweli wajomba wamekuacha, hajakupa mitaji, hajakusaidia, unapambana mwenyewe. Ukiona unapambana mwenyewe, ujue kwamba kuna kitu kizuri Mungu amekusudia juu ya maisha yako.
Hapa nilipofika ni kwa sababu sikusaidiwaga. Siku nyingine mpo hivyo, uongo kweli? Na akili hiyo na ufahamu, unasema hapa nilipofika mimi sikusaidiwaga, aisaidiaga wengine, aisaidiaga wengine, lakini mimi sikusaidiwa. Acha hayo mawazo kwa jina la Yesu. Mungu amesema hawezi kukuacha.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Pokea kukumbukwa na Mungu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina, amina.
Mungu akumbuke teso lako. Mungu akumbuke mapito yako. Mungu aone mahitaji yako. Mungu aone kuhitaji kwako. Mungu aone kulia kwako. Kama unaelewa sema amen. Unaelewa kitu ninachosema?
Amen.
Acha kulia. Wanaweza kukuacha mabosi zako, lakini Mungu hawezi kukuacha kamwe.
Amina.
Wanaweza kukuacha watu wa karibu yako. Usikubali kulia kwa jina la Yesu aliye hai. Usikubali kumwacha Mungu kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele.
Amina.
Gonga na watu wawili, mwambie mimi nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Mwambie namaliza mwaka huu kibabe. Mwambie namaliza mwaka huu kibabe. Gonga na watu wawili, mwambie namaliza mwaka huu kibabe. Sema amen. Sema amen, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kukumbukwa na Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu akukumbuke kwenye kazi zako. Mungu wangu akumbuke maisha yako. Mungu wangu akumbuke afya yako. Uliolia miaka mingi, leo Mungu akukumbuke. Mungu wangu akumbuke kazi zako za mikono. Mungu wangu akumbuke maono yako uliyoyabeba miaka mingi. Yaenda katimie kwa jina la Yesu. Yaenda kaonekane kwa jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen. Mungu wangu akufute machozi kwa jina la Yesu. Akuinue kwa jina la Yesu. Ainue kazi yako. Ainue uzao wako. Ainue uzao wako. Ainue afya yako. Ainue biashara yako. Ainue ajira yako. Ainue mahusiano yako. Ainue ndoa yako. Ainue vipawa vyako. Ainue huduma yako. Pokea.
Napokea.
Acha kulia. Biblia anasema wale walioachwa ataenda kuwakumbuka.
Amina.
Walioachwa katika shida.
Yes.
Biblia inasema jangwani, katika shida, katika tabu, katika mateso, Mungu anasema anaenda kuwakumbuka, anaenda kuwapa furaha, anaenda kuwapa amani.
Amina.
Ubarikiwe sana. Anaenda kuwapa nini? Amani. Usiangalie umeachwa kwenye mazingira gani, angalia umebaki na nani sehemu ulipoachwa.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Na mtu wa kwanza kumtazama, mtazame Yesu.
Amina.
Ukiachwa katika hata ajira, wamekufukuza ajira, hata chochote kile, kuna wengine wamekuacha kwa sababu ya mapito unayopitia. Usiangalie wala usiwalaumu.
Amina.
Usiseme wakati nina hela walikuwa wapo karibu na mimi. Usiseme wakati nina hela walikuwa wapo sambamba na mimi. Leo wameniona nimepungukiwa, wameniacha peke yangu. Hawajakuacha peke yako, wamekuacha na Yesu. Hawajakuacha peke yako, wamekuacha na Mtakatifu. Hawajakuacha peke yako, wamekuachia utajiri. Hawajakuacha peke yako, wamekuacha na furaha yako, wamekuacha na amani yako, wamekuacha na uzao wako. Usilie tena, acha kulia.
Yes.
Wewe ni wa kipekee katika jamii uliopo.
Amen.
Wewe ni wa kipekee katika ndoa uliopo.
Amen. Amina.
Wewe ni wa kipekee. Hata kama nakuambia mume wako anatoka nje ya ndoa, waambie sawa, mwache endelee kutoka. Ndio maana mimi ameniweka ndani ya nyumba, huko nje naiba, kwa sababu wao sio wa kipekee, ila mimi ndio wa kipekee.
Amina. Amina. Amina.
Usikubali kulia, usikubali kuhuzunika.
Yes.
Wakati mwingine muinue Mungu wako juu. Wakati wao wanategemea ulie, wakuone unafurahi.
Amina.
Wakati wao wanategemea uhuzunike, wakuone una amani.
Amina, amina, amina.
Wakati wao wanategemea kukosa amani, wakuone uko huru.
Simama tena, kimbia mbio.
Amina, amina, amina.
Wakati wao wanategemea msiba, waone furaha na shangwe ndani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mambo yako afunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvuke mwaka kishujaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvuke mwaka kiushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvuke mwaka na upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvuke mwaka na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokuwa yamefungwa yafunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokuwa yameshikiliwa na wachawi leo yaachiliwe kwa jina la Yesu.